Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwamba sihusiki na hili jambo kwa maana ya kuwa nahusika kibiashara nao. Sihusiki hata kidogo, na ningekuwa nahusika, nilisema siku ile, nisingekuwa na ujasiri wa kutoka pale na kuzungumza yale ambayo nimeyazungumza. Unapohusika na jambo, huwezi kulijadili, huwezi kuwa na uwezo na tuseme Kiingereza neutrality ya kuzungumzia jambo lenyewe. Unakaa pembeni, unaacha wengine wajadili. Kwa hiyo ningependa kusisitiza tena kwamba kama Rostam, kama kampuni zangu, hatuhusiki hata kidogo na uwekezaji au utakaokuwa uwekezaji wa kampuni hii ambayo inayotajwa ya DP World. Lakini ndugu yangu Slaa hakuishia hapo, aliendelea kama kawaida yake kusema sema mambo mengine ya kukashifu. Sasa mimi ni mfanyabiashara na nimefanya uwekezaji ndani na nje ya nchi yetu. Nimetangaza jina la Tanzania dunia nzima kwa kuwavutia wawekezaji waje wawekeze katika nchi yetu ili tuweze kutengeneza ajira na tuimarishe uchumi wetu. Ningependa kuongezea kwamba mimi sifanyi kazi na serikali. Huwezi kusikia kwamba Rostam anaomba tenda serikalini. Huwezi kusikia Rostam anauza hata sindano serikalini. Mimi ni mfanyabiashara ambaye ninafanya biashara na sekta binafsi. Ndio maana huwezi kunituhumu ukasema huyu bwana amefanya hivi, amekula rushwa, ametoa rushwa, ni fisadi. Haya ni maneno ya uropokaji kwa watu ambao hawafanyi utafiti. Nasema tena, mimi sifanyi biashara na serikali, siombi tenda ya serikali wala kuomba kuuzia serikali chochote kile. Mimi ni mfanyabiashara binafsi, ninayefanya biashara na sekta binafsi ndani na nje ya nchi. Hilo najivunia sana. Najivunia sana kwa sababu inawezekana kabisa ukafanya biashara binafsi na watu binafsi na makampuni binafsi na ukaimarika. Sasa hilo jambo linanipa ushujaa mkubwa. Ndio maana naweza kusimama na kusema haya ambayo ninayasema. Sasa huyu ndugu yangu Dr. Slaa sijui nimjibu nini, maana historia yake haimpi heshima wala uhalali wa kujifanya eti yeye ni mtu wa kujali maslahi ya Mtanzania. Siku zote amejijali yeye binafsi na maslahi yake binafsi. Watanzania tujikumbushe historia yake na rekodi yake kwamba huyu ni mtu ambaye aliacha kazi ya utumishi wa Mungu kanisani baada ya utovu wa maadili na kuona maisha yake binafsi ni bora kuliko utumishi wa Mungu. Ni historia ya kukosa uaminifu na uadilifu. Watanzania pia wajikumbushe Historia yake na rekodi yake mwaka 1995 kwamba huyu mtu hakujiunga na upinzani kwa sababu ya imani yake, bali ni kwa sababu jina lake lilikatwa wakati amegombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na sababu iliyotolewa ya kukatwa jina lake ni sababu ya kukosa uadilifu alivyokuwa akifanya kazi ya utumishi wa Mungu. Hiyo ndio sababu iliyotolewa ya kumkata jina lake. Kwa hiyo ndugu waandishi, huyu bwana huwa anaangalia maslahi yake binafsi. Hakuwa mwanachama wa Chadema, lakini alivyoona jina lake limekatwa akahamia Chadema. Watanzania wajikumbushe, huyu mtu aliyekuwa Chadema mwaka 2015 aliamua kusaliti chama chake ambacho kilikuwa kinaenda kwenye uchaguzi. Alisaliti chama chake baada ya kuhongwa. Alihongwa, akakiasi chama chake, akakaa pale hoteli ya Serena, baadaye akaondoka akaenda zake Canada na baadaye akapewa ubalozi. Sasa mtu ambaye hana msimamo binafsi, anayeangalia maslahi yake, hajawahi kusaidia chochote katika uchumi wetu, kazi yake ni kupiga piga tu maneno. Ni mtu ambaye kumjibu pia mtu unapata shida, lakini saa ingine inabidi umjibu. Kwa kifupi, hana uadilifu wala uaminifu wa kulisema. Historia yake ni tosha kabisa. Kumtaja Rostam inavutia, inavutia, inawafanya watu waamini, inawafanya watu wakubali kile kinachosemwa. Lakini hizi ni story, ni porojo ambazo hazina mashiko. Mimi na challenge mtu yoyote ambaye anadhani mimi nimefanya chochote kile tofauti aende mahakamani. Si ndio maana mahakama hiyo? Wekea porojo tu. Tena watu wenyewe kama kina Slaa ambaye yeye mwenyewe ana historia chafu kabisa, kanisani katoka kwa utovu wa uadilifu, kenda chama cha CCM baada ya kutemwa kwa sababu ya kosa alilofanya alipokuwa kwenye utumishi wa Mungu, wakamkata jina, akahama chama kingine. Baadaye mwaka 2015 akakihama chama chake alichokijenga kwa kupewa vitu vidogo vidogo na kusaliti na kwenda mpaka kupewa na ubalozi. Na ukicheki historia yake kama balozi, hajawahi kuleta hata ajira moja Tanzania. Hajawahi kusaidia chochote, hajawahi kuleta uwekezaji kutoka huko alikokuwa miaka 4. Sasa hiyo kazi imeisha, muda wake, anatafuta kazi nyingine kwa kupitia migongo ya watu, kwa kutukana kina Rostam. Sasa Watanzania sio wajinga kama mnavyodhani, wanaelewa vitu hivi, wanasoma, wanaangalia huyu ni nani, uadilifu wake ni kiasi gani cha mimi mfanya biashara naweza kutuhumiwa vitu mbalimbali, na hata nikituhumiwa kuna vitu vingine naweza kuwa nimekosea mahala. Ni mimi mfanya biashara. Lakini mtu ambaye ni padri, ambaye anajifanya yeye ni kiongozi wa kutetea Watanzania, halafu yeye mwenyewe anakosa uadilifu na uaminifu, hasa huyo ndio mwenye problem, sio mimi. Mimi naendelea na biashara zangu, nitafanya kiasi ninachoweza Kuendesha biashara zangu kihalali kwa kuhakikisha kwamba niko ndani ya sheria hapa na nje ya nchi. Leo mtu ukiwa na tuhuma za namna hii, hata benki haiwezi kukupa pesa. Sasa ningewezaje kuendesha biashara zote hizi kama mimi kweli ningekuwa ni mtu ambaye hizi tuhuma ni za kweli? Nisingeweza kufanya biashara. Mimi nafanya biashara na benki za hapa, nafanya biashara na benki za nje, zinaniamini, ndio maana naweza kukuza biashara zangu. Magufuli asingeweza kuja kufungua ule mtambo wangu wa gesi angekuwa anajua kwamba mimi si mfanya biashara halali. Asingekuja kufungua kiwanda cha Morogoro ningekuwa mimi si mfanya biashara halali. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kuna porojo na kuna ukweli. Lazima tuweze kutofautisha, wanasema nini, pumba na mchele. Sasa nadhani hilo limeeleweka. Hili la vifungu, mimi sijawahi kusema kwamba hamna mapungufu. Hata mdahalo wa juzi nimesema kama kuna mapungufu yazungumzwe, yarekebishwe. Mimi nimezungumzia dhana, wala sio DP WORLD, nimezungumzia dhana ya kuwa na mwekezaji katika kuimarisha na kuleta ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Na nimesema kwamba mkataba uliosainiwa sio final, sababu huu mkataba ni mkataba wa kufikia makubaliano na mikataba kwa ajili ya project na project na project. Nimesema hayo kwa sababu nimesoma. Vifungu lazima visomwe kikamilifu, sio kimoja kimoja. Nimesema hayo, dhana ya kwamba tuwe na ufanisi, na kuwa na ufanisi manake lazima ulete kampuni ya kimataifa. Sasa nitoe mfano. Huyu mwenzangu anatoka Zambia. Miaka ya 60 na 70, 100% ya bidhaa za Zambia zinazoingia na kutoka Zambia zilikuwa zinapitia bandari ya Dar es Salaam. Leo hii ni 25% tu inayopitia bandari ya Dar es Salaam. 75% zinakwenda kilomita 1200 za ziada, yani Durban kule South Africa, kuingia Zambia na kutoka Zambia. Wako tayari kugharamia zaidi bidhaa zao, lakini wanajaribu kuepuka Dar es Salaam port kwa sababu ya kutokuwa na systems na ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara. Mtoto wangu anafanya biashara ya parachichi pale Mafinga. Mtoto wangu wa kike. Inabidi achukue kontena lake la parachichi alipitishie Mombasa kwa dola 12,000, kwa sababu Dar es Salaam hapa akileta kontena la parachichi, parachichi zitaoza, hazijapelekwa kule kwenye soko lake. Na Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ingekuwa na ufanisi, ingemgharimu dola 6,000 tu na sio dola 12,000 anazotumia kupitia Mombasa. Kwa maana nyingine, angeweza kumpa mkulima wa parachichi shilingi 600 kwa kilo za ziada, ingekuwa bandari ya Dar es Salaam inafanya vizuri. Lakini kwa sababu ya bandari ya Dar es Salaam haifanyi vizuri, inabidi apitishie Mombasa kwa gharama zaidi, na parachichi yake anaponunua kwa mkulima ananunua kwa shilingi 600 chini zaidi, ili kufidia ile gharama anayopitisha Mombasa. Sasa ningeweza kusema hayo kwa mazao mengi sana. Tatizo hapa, hatusemi, hatutetei DP WORLD, tunatetea kwamba Dar es Salaam Port lazima iendeshwe na watu, makampuni ambayo yana ile network ya kimataifa na kuweza kuleta mifumo katika bandari yetu ili wizi uondoke. Hapa Watu walikuwa wanaleta bidhaa zao za madini kutoka Kongo na Zambia, zinaibiwa hapa bandarini. Wakasema hamna security ya bidhaa zetu hapa, kwa nini tulete hapa? Wanapeleka South Africa kwa kutumia bandari ya Durban. Sasa ukiweka mifumo, hao wote wanaopiga dili sasa, hao ndio wanaopiga dili, sio Rostam. Hao wote wanaopiga dili hawawezi kupiga dili kwa sababu ni system inayofanya kazi. Hilo ndilo mimi nimekuwa nikisema kwamba hapa lazima tuwape watu ambao wanaweza kuendesha bandari yetu, ambao wana uzoefu, ambao ni tested tunasema Kiingereza. Na ukisema kampuni ya kimataifa tested inaweza kuwekeza, maana kuna kampuni za kimataifa zinakuja kuchuma. Sasa DP World ni katika kampuni kubwa za kuendesha bandari duniani na inawekeza. Kwani kuna tatizo gani kama mikataba yenu iweke vizuri? Lindeni maslahi, hamna mtu anayekataa hilo. Lakini hili la kuingiza siasa kwenye kitu cha kiuchumi na biashara ndicho nilichokuwa nikisema hakifai. Tunapandikiza chuki bila sababu. Tuzungumzie biashara na uchumi na tuzungumzie mikataba na mapungufu yake. Sina shida na hilo, sina shida, naomba mnielewe. Mimi ninachosema ni kwamba ishu ya kiuchumi na biashara isiingizwe siasa ndani yake. Hilo ndio ninalosema. Kama kuna mapungufu tuyazungumzie mapungufu yake. Kama kuna negotiations kule mbele, watu waangalie maslahi ya nchi. Hamna mtu aliyekataa hilo. Naomba sana mnielewe, mimi sijasimama na kutetea DP World. Mimi natetea maslahi ya nchi, natetea uchumi wa nchi, natetea biashara za nchi yetu, ili watu wetu wawe bora zaidi kuliko walivyokuwa kule nyuma. Hali ilivyo hivi sasa, unapofikia wewe kwamba 100% ya bidhaa za Zambia zilikuwa zinapita hapa, leo hii bidhaa zinazopita hapa za Zambia ni 25%, ujue una tatizo kubwa. Unajua malori mangapi yatafanya biashara kama bidhaa za Zambia na za Kongo zikipitia hapa? Ni maelfu ya malori, ni maelfu ya madreva. Ni biashara itakayoshamiri kutoka Chalinze, Morogoro, Mikumi, Ruaha, Iringa, Makambako, Igawa, Mbeya mpaka Tunduma. Ni biashara, ni chain hii. Msichukulie jambo hili kama ni jambo la kimzaha mzaha hivi la kisiasa. Hili ni jambo la kiuchumi. Mnataka kuimarisha uchumi wa nchi. Bandari ni mahala muhimu sana. Kuna nchi 6-7 zinazotegemea Dar es Salaam. Tusiwafanye hawa watu wakaenda kutumia bandari za mbali, watu wetu wakakosa ajira, gereji zikakosa biashara za kufanya, migahawa yetu njiani ikawa haina wateja kwa sababu sisi tunazungumza siasa. Tujikite katika kuzungumzia masuala ya uchumi na biashara. Hili jambo la uchumi na biashara liangaliwe, mapungufu yake yajadiliwe kwa ustaarabu. Mikataba itakayokuja izingatie maslahi ya nchi. Hamna mtu aliyekataa hilo, hamna mtu anaitetea mtu hapa. Mimi ningekuwa mwekezaji wa nje, halafu unaniambia nikija niwekeze hapa bilioni $1, halafu nikipata matatizo niende Kisutu, siwezi kuleta hela yangu hapa.